Wameyasema hayo walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari kwa nyakati tofauti katika bandari ya Shumba Micheweni na Chake Chake kuhusu maendeleo yanayoendelea kujitokeza Zanzibar kabla ya Rais Dr. Hussen Ali Mwinyi kukabidhiwa kofia ya pili ya uongozi ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Disemba mwaka huu. Wamesema mwanga wa maendeleo Zanzibar umeanza kuonekana katika kipindi cha miaka miwili kutokana na miradi mbalimbali ya maendeleo inayoendelea ikiwemo ujenzi wa miundombinu na hospitali.
Chama cha Mapinduzi kumkabidhi kofia ya pili Mheshimiwa Rais ni jambo ambalo kwamba litatupa faraja kubwa sana sisi Wazanzibari, kwa sababu bado anaendelea na kofia yake moja, tunaona matunda yake. Kwa hiyo anapokabidhiwa kofia ya pili, basi matunda yake yatazidi kunawiri kwenye nchi yake.
Ni jambo la matarajio mema sana, sio tu kwa wananchi wa Zanzibar, lakini kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Sasa tuna matumaini makubwa kwamba chama kimepata jembe na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi utakwenda kwa spidi ambayo sio ya kawaida tena.
Aidha, wamesema Rais wa Zanzibar ameonyesha uwezo mkubwa katika kusimamia serikali kwa kuongeza uwajibikaji kwa watumishi wa umma pamoja na kupambana na vitendo vya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma. Ali Kinasa, ZBC.